Kupoteza. Simama. Brother na roho ya kupoteza. Mama mmoja yuko wapi hapa? Maana sasa nasubiri na umeme hapa sipati. Mama. Simama. Naomba nyumbani kama una pochi nyekundu au una kitu chochote chekundu, hata kama nguo yako ya ndani ilete. Ile milango ya kupotezea vitu. Huyu mama ana si umeelewa? Chochote ambacho ni chekundu ninaomba ukilete. Umeelewa? Chochote ambacho ni chekundu ni mlango wa kupotezea. Tunaomba vyote vilivyopotea kupitia nguo hizo vinakwenda kurudi. Kupoteza. Mama mmoja amejifunga ushungi kule. Simama, mama mmoja amejifunga ushungi pale. Mweusi. Yes, njoo. Muombe Mungu juu ya kimvuli chako. Kimvuli chako kimechakachuliwa. Yaani unaweza kuwa unafikiri una kimvuli chako kipo, lakini sio chako. Uharibifu na haya yanayopitia, waharibifu wamekaa kwenye kimvuli. Kimebadilishwa kimvuli, umechakachuliwa. Kuna mambo ambayo yalitakiwa kuwa yako, lakini saa hizi kimvuli ndio kinayamiliki. Ukawa kuna vitu unavipenda, alafu ikaonekana unavipenda, hivyo vikawa ni milango, haleluya, ya uharibifu. Na huwezi kujua, utakachoangalia ni ule uharibifu wa maisha. Brother Smart. Unaitwa nani? Eh?
Yohana. Yohana.
Haya bwana, kaa kwanza. Wewe. Umekuja na nani? Umekuja kumuona mgonjwa. Yuko wapi? Huyu.
Aliyelala.
Inuka rafiki yangu wewe basi. Taki jamani. Ni nani yako? Eh? Dada. Ni nani yako?
Mdogo wangu.
Mdogo wako.
Ndio.
Wangapi wewe kumfuata?
Ni mtoto na mbili. Tuko baba mmoja mama mmoja.
Unaona swali nililokuuliza. Wangapi wewe kumfuata huyu? Mimi sijauliza mko baba mmoja. Mimi najua wewe wangapi kumfuata huyu. Yaani acha mama mdogo, acha nani, wewe huyu kwako ni wangapi?
Ni wanne.
Ni wanne.
Ndio.
Okay. Unaona hili tatizo leo kwa huyu mtoto. Mpango ni kwamba huko kwenye namba, baada ya kutoka huyu utakupata wewe.
Prophesy, Papa.
Yaani mpango waliopanga, hii ni roho. Ikishatimiza inachotaka ikamuweza, si roho inakuwa iko hai, imeshatenda inachotaka kutenda. Sasa tayari anayefuata kwa tatizo kama hili la kuondoa uhai ni wewe.
Prophesy.
Mimi ni vizuri umekuja kumwangalia mgonjwa, lakini mimi naona pia na wewe mgonjwa mtarajiwa.
Tena ni na wewe ukoje naye huyu? Simama. Natokea wapi?
Uyole ya kati.
Uyole ya Kati. Shetani anawatafuta awatafune kwa akili sana. Na anaweza akawatafuna. Anaweza akawatafuna kwa staili hii, baadaye nishikie, baadaye akawafanya hivi, akawagonganisha mpa, yani ili awavuruge vizuri, anataka simeelewa tuseme, yani kuwagonganisha maana yake ni kuwachonganisha. Kwa hiyo pasiwepo na maelewano, pawepo na vurugu, pawepo na nini, lakini target yake ni kutaka kuwamemenda wote, kutaka kuwatafuna wote. Naona namba
Prophesy.
naona namba za matatizo.
Prophesy.
Wewe unalo lako, lakini la huyu limezidi, la huyu likitoka linaweza likakuvaa wewe.
Prophesy.
Na anayefanya anawezekana na waangalia tu kwamba okay, hapa sasa ili wasielewane. Mko wangapi kwenye familia? Mko wengi.
14.
Eh? Mko 14. 14. Ili tatizo lilitoka Mbeya likamfuata huyu binti aliko. Alafu sasa kuja Mbeya. Si ndio eh? Litatoka mahali lilipotengenezwa. Mimi mpaka lilipotengenezwa najua. Likatoka mahali lilipotengenezwa likamfuata mwingine nyumbani kwake.
Prophesy, Papa.
Mtu mmoja mmoja na nani? Simama. Ni nani hapa?
Mke wangu.
Eh?
Mke wangu.
Mke wako.
Prophesy, Papa.
Hiki kilichowekwa sio cha leo wala cha jana, toka hajavunja ungo. Na hiki kimewekwa kwa kazi maalum kama chombo. Mama kabila gani? Eh?
Msafa.
Safa. Imewekwa kama chombo. Sasa leo tutakwenda kukibandua. Sasa
Alikuwa hajawahi fika yeye.
eh? Lakini wako siku
Mimi nilikuwa nahudhuria.
yeye Ndio mara kwanza leo.
Hajawahi fika.
Ndiyo.
Ilikuwa ni nini? Kwa nini hajawahi kufika na wewe ushawahi kumkaribisha?
Mimi nilikuwa nimesafiri kikazi.
Ndio.
Niliporudi nikamwambia Roho wa Mungu amenituma niende kwa Mpanji. Maana naonyesha kwamba nihudhuria ibada nne. Naonyeshwa nihudhuria ibada nne kwako. Nilikuwa namwambia, akasema hata mimi nimekuotea ndoto kwamba unatakiwa uende kanisani kwa Mpanji.
Yeye akawa amepotea ndoto wewe.
Ameniota mimi ndoto na mimi nilikuwa nimeota. Nikamwambia leo jioni tubebe watoto tuende nao, ndio tukawa tunakuja.
Anaitwa nani?
Fane. Vanessa.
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 Fane, Fane.
Fane.
Yes.
Fane, kwa jina la Yesu ninatoa haya. Beba kichwa chako wewe chini uliokaa. Toka nje. Angalia sije kaanguka kwa mbele. Hebu naomba maji. Nakuja kwako dada wewe. Simama. Mpe mama pale.
Prophesy. Prophesy, Papa.
Kuna shida. Yes, asante Yesu. Asante Yesu. Cha moyo. Cha moyo. Toka nje. Moto! Asante. Asante. Ninamtoa. Fire. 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 Acha nyota. Acha nyota. Moto! Ndio zaidi. Sawa. Roho ya kukata tamaa na wewe chini uliyeishi kwenye maisha ya huyu mama kwa muda mrefu, na kuamuru mwachie, rudisha maisha yake, rudisha kivuli chake. Asante Yesu. Rudisha, rudisha kwa Maria, mwache, rudisha kwa Maria.
Rudisha mama alipo. Ninatoa kila vifungo. Wewe rudisha vitu vyake.